Ole wenu, jinsi imeandikwa katika Biblia, ole wenu. Ni ole wenu, hata sisi pia tunawaambia ni ole wenu. Kwa sababu gani? Nyinyi mlikuwa mnaamini William Samoei Arap Ruto, nami nilikuwa naamini Raila Amolo Odinga Kegonia Kidi Kibudi. Leo hii imewaramba na bado mjarambwa. Rais wenu anaendelea kufanya campaign juu ya magari. Jana alikuwa Eldoret katikati ya mabarabara, leo ako Kiambu katikati ya mabarabara, kesho tampata Murang'a katikati ya. Ni siku gani William Ruto atawatendie nyinyi kazi? Hiyo ndio swali nauliza watu wa Kenya Kwanza, watu wa Mungu. Kama ni ndugu ya Yesu Kristo anafanya kazi hivyo, sisi hatutaki Mungu, wacha tubaki na uchawi. Hatuwezi kaa na serikali ambayo anatuambia kwamba yeye ndio president, yeye ndio kutenga. Ahadi gani William Ruto anataka? Unatuahidi mbinguni ambayo hatuendi. Uliahidi since 2016, nimetenga, tumetenga, tumejenga viwanda, tumejenga barabara, tumeweka sitima, tumejenga kiwanja ya michezo. Hata kiwanja moja hakuna hata Eldoret. Mr. William Ruto, ahadi zako zote ni ahadi gushi. Unataka kutenga, ulianza kutenga kama Uhuru Kenyatta, bosi wangu ndio president. Bado wewe ni president unatenga. Unataka kutekeleza siku gani? Ndio unatenga. Ni siku gani utatekeleza? Alafu mtu anajiri kusema ati yeye ni mtu ya Kenya Kwanza. Ati William Ruto, my friend. Kama William Ruto ametenga hadi shule ambayo mtoto wake anaenda, alafu unampigia makofi na tayari ashatenga shule. Hiyo ndio swali tunajiuliza wakati unampigia William Ruto makofi katikati ya barabara ukisema ya kwamba ati yeye ni rais, siku gani wewe mwenyewe William Ruto atakutendea kazi? Hiyo ndio swali tunawauliza nyinyi watu wa UDA. Tena ni aibu. Jana alikuwa Eldoret katikati ya miji, leo ako katikati ya Kiambu County katikati ya miji, bado anatenga. Ati anasema tunataka vijana 20,000. Kupeleka wapi? Hao vijana 20,000 ambao unasema juu ya magari unataka kupeleka wapi? Kama kampuni zetu za Kenya wametoroka wameenda Tanzania, hayo 20,000 unataka kupeleka wapi? Shakahola ama World Coil? Kufinya jicho ni 7,000. Hiyo ndio kazi ulikuwa, hiyo ndio ilikuwa manifesto ya William Ruto. Ujiulize wewe mwenyewe ambao unasifu William Ruto kama rais wa Jamhuri wa Kenya. Ndio ni rais. Ni siku gani atatenda kazi? Kama bado anatenga, nimetenga. Kwani tulichagua William Ruto atafute kazi Saudi Arabia? Kwani Kenya kuna mahali ambapo tunaweza weka kampuni? Na wewe pia unapiga makofi, he, he, rais wangu. Kama scholarship ya Uasin Gishu County ndio wamekula na Mandago, wewe unaniambia nini? Kama Mandago ameachiliwa, kama rais ako serious na hii scandal ya Mandago, Mandago angeshikwa jana na angepelekwa koti leo na arudishwe tena rumandi hadi kesi yake iamuliwe na fungwe. William Ruto ache mchezo na sisi. Wacha mchezo baba nani, ache mchezo. Wacha mchezo. Sisi hatutaki kutenga, kutenga hiyo ni yako. Mosi wana hapa ni nini?
Mimi kitu, asante sana Mr. Speaker. Kitu inanisumbua, Raila Amolo Odinga alileta women rep, akaleta governor, akaleta senate, na sijaona siku moja watu wa UDA wamesema Raila Amolo Odinga ulileta mambo ya senate, ukaleta mambo ya governor, hatutaki hii kitu. Tunataka hata kama ni Eldoret waseme hakuna governor, Raila ndiye alileta hii kitu, hatutaki.
Thank you.
Wakuje Kiambu, Raila wenu leta governor, hatutaki governor. Hiyo pia inafaa tuongelelee. Asante sana Mr. Speaker.
Thank you. Hiyo ni maoni ya Mos. Bwana Ken ni nini?
Okay, mjukuu wa bunduki, mimi nilikuwa nasema hivi, nimeona recruitment ya wanajeshi inakuja.
Ken ni mlevi.
Kwa hivyo nilikuwa nataka nikumbushe Ruto, William Samoei Ruto, ya kwamba recruitment ikikuja, pea Jacaranda first priority, badala ya kwenda kuchukua watoto wenye wamelelewa na mkate na whatever we call it.
Direct. Ai!
Leta recruitment hapa Jacaranda, chukua kama tunapiganga Ruto na mawe mpaka anatoroka, na huyo ndio president.
Usijaribu. Sema wewe, sema wewe.
Sema
Wewe.
Sembuse,
wewe, sio msisi.
Sema wewe.
sembuse
Wewe.
Sema napiganga Ruto na mawe.
Al-Shabaab. Kwa hivyo nasema hivi, recruitment ikuje Jacaranda, wale vijana wenye wanapiganga watu na mawe Wachukuliwe waingizwe kwa jeshi waende wapigane na Al-Shabaab na mawe.
Thank you.
Na sisi tunasema usitupee bunduki, tunaenda kupigana na Al-Shabaab na mawe. Asanteni sana.
Thank you.
Bwana sema wewe.
Nataka kusema hivi. Kuna kijana ambaye amejichoma kule Mombasa kwa sababu hali ya maisha imekuwa ngumu.
Hata wengine wanakuja.
Na bado hao ni machache, ni mabado.
7 hours tumemtoa kwa moto.
Na asua utafanya uchunguzi huyu kijana ambaye amejiua, utapata ni mtu ya UDA. Sisi watu wa Azimio tumezoea maisha ngumu. Na
Huu kijana tumemtoa kwa moto akiungua.
bado tunataka kusema hivi.
Usimame vizuri.
Mahali imefika itakuwa ngumu na itakuwa chungu na itakuwa kilio katika wafuasi wa UDA
Panua mdomo. Wewe ni mgonjwa. Kula matako yako.
ya kwamba maisha imewalemea, maisha imekuwa ngumu. Nataka kusema hivi,
Kama mimi sina ya kukula, ya kukula niko nayo.
ilikuwa ni uchawi, ilikuwa ni serikali ya walevi, ilikuwa ni serikali ya uganga. Katika serikali ya ulevi ambaye ni boss wangu, rais wa awamu ya 4 Uhuru Kenyatta Muigai, sukari kilo moja ilikuwa inauzwa shilingi 125.
Bwana onyesha matako.
Leo katika serikali ya Mungu ya ndugu ya Yesu Kristo mdogo aliyechaguliwa na Mungu, wakapaa tena mbinguni na wakawacha ndugu ya mdogo William Samoei Arap Ruto, Pope Nicholas hapa Kenya. Leo sukari kilo moja inauzwa shilingi 245. Sasa si afadhali mlevi Uhuru Kenyatta boss wangu? Si afadhali mganga Raila Amolo Odinga baba yetu kuliko ndugu ya Yesu Kristo mtakatifu? Yeye anakunywa damu ya Yesu Kristo, anakula mkate mwili wa Yesu Kristo. Yeye anatembea katika Roho Mtakatifu, lakini sisi tunatembea katika Roho Mtakakitu. Ni difference. Lakini serikali ya ndugu ya Yesu Kristo ni ngumu, ni ngumu zaidi. Serikali ya ndugu ya Yesu ndio tunaenda kukosa kusomesha watoto. Amepandisha gharama ya masomo. Hiyo ni ndugu ya Yesu Kristo mdogo. Amesema watu sasa wasomi, kaani kwa nyumba yenu, kwa sababu Yesu pia hakusoma. Ukisoma Biblia hivyo ndio ndugu ya Yesu Kristo mdogo amesema sisi hakuna masomo Kenya. Amepandisha ndio watu kosa kusoma. Ya mwisho, hatufanyi maandamano kwa niaba ya UDA ama Kenya Kwanza.
Nataka kulia watu wetu.
Maisha ikikuwa magumu, State House mnajua mahali iko. Iko pale milimani. Muende kwa William Ruto na Gachagua muulize rais, ile ahadi ulituambia tupe. Sisi tunangoja 6,000 yetu kutoka kwa Rais Raila Amolo Odinga. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mimi pia nataka kulia bwana.
Nataka kuongea.
Watu wetu wasio wamewawa wengi bwana. Watu wasio wamewawa wengi.